Nafarijika kwamba nilipopokea kijiti tulichukua mradi huu kuendeleza na kuufikisha hapa ulipo leo. Dhamira yangu ni kuhakikisha kuwa miradi yote ya kimkakati tuliyoianza awamu ya tano inakamilika kwa viwango na ubora uliokusudiwa. Kwa ushirikiano wa viongozi, watendaji, wakandarasi na wananchi kwa ujumla, leo tunaweza kusema mradi wa SGR sio ndoto tena, bali ni uhalisia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Reli hii pia itasaidia kutunza barabara zilizopo na zinazoendelea kujengwa kwa kuwa ina uwezo wa kubeba mizigo mikubwa wakati mmoja na kupunguza uwezekano wa malori mengi yenye mizigo mikubwa kupita barabarani. Mradi huu vile vile utachochea shughuli za kiuchumi hususan katika viwanda, sekta ya viwanda, kilimo, ufugaji, utalii na biashara. Tunatarajia ukuaji wa sekta ya viwanda katika maeneo mengi ya nchi kutokana na uhakika wa usafiri na usafirishaji. Kwa ujumla, uendeshaji wa reli hii ya kisasa inatoa fursa za ajira kupitia shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazochochewa na uendeshaji wa reli hii, na hivyo kupunguza tatizo la ajira nchini na kuboresha maisha ya Watanzania. Tuna wajibu wa kuitunza reli hii au mradi huu na kuulinda. Na hapa nizungumze na vijiji vyote vilizoko vinavyopitiwa na reli hii. Wakati tunakuja nimeona uwezo wa TRC hadi sasa ni kujenga uzio wa waya ambao wameujenga. Lakini nilikuwa nazungumza na mtendaji mkuu wa TRC, sasa baadhi ya watu wasiotutakia mema wanakwenda kukata waya zile kwa madhumuni wanayoyajua wenyewe. Kwa nizungumze sana na wananchi wote, hasa wanaoishi maeneo haya reli inakopita, twende kutunza na kulinda mradi huu.